Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Oh yeah, yes yo. Hopefully kwamba uko fresh zaidi kizazi sana na bado unaendelea kufanya shughuli zako za ujenzi wa taifa kama kawaida, kama kawize, kama kadawia. Na kukumbusha tu kwamba hii ni Slim JR 255, kijua ambacho unaweza kujipatia story zote ambazo zinakuwa zimemake headline katika mitandao kadha wa kadha ya kijamii, lakini pia story zile ambazo zinakuwa zimemake headline katika vyombo mbalimbali vya habari kama television, radio, magazeti na vyombo vingine. Na kukumbusha tena na tena kwamba kama bado hujasubscribe katika channel hii hapa pendwa ya Slim JR 255, tafadhali bonyeza alama ama button ya subscribe ambayo inaonekana iko chini ya video hii. Ukisha kufanya hivyo, basi usiache kubonyeza button ama alama ya kengele ambayo inatokea pembeni ya button ya kusubscribe. Ukifanya hivyo, unakuwa umeturn on notification ambapo utakuwa unapata message zote na taarifa zote kipindi ambapo tunakuwa tumeupload ama tumepost video ama taarifa mpya katika channel yako pendwa ya Slim JR 255. Alright, langu jina mimi naitwa Prince Khan. Ukipenda unaweza kunifollow pale Instagram natumia mcprince_international. Bado tunaendelea kutoa pole zetu za dhati kabisa kwa ndugu zetu wa pale 254, nazungumzia ndugu zetu wa pale Kenya. And guess what? Ni kwamba kitu ambacho kimetukusanya wote hapa kwa ajili ya kuzungumzia habari hii ambayo imetukusanya kusikiliza kwa siku hii hapa leo ni kitu ambacho kimewashtusha wengi, kimewastaajabisha wengi na kimewaacha watu wengi kuacha midomo yao wazi, kwa sababu kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye alitarajia kama kitatokea, na kama kuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kitatokea, basi hakutarajia kama kinaweza kikatokea hivi karibuni. And so far as you know kwamba unapozungumzia industry entertainment kwa nchi ya Tanzania huwezi acha kutaja Clouds Media Group bila kusahau Wasafi Media Group. Na kama jinsi ambavyo inafahamika kwamba Clouds Media Group na Wasafi Media Group ni aina mbili za entertainment ama wazalisha content ama vyombo vya habari ambavyo vina beef kubwa sana la ki-entertainment. Nazungumzia beef la kisanaa ama beef la kiburudani. Na beef hilo lilikuwa limeanza kitambo sana, miaka kadha wa kadha iliyopita, kitu ambacho kimepelekea kwamba Clouds Media Group kutokupiga hata wimbo mmoja kutokea pale Wasafi. Nazungumzia wimbo ambao umeimbwa na wasanii wa Wasafi pamoja na nyimbo ambazo wasanii wa Wasafi wanakuwa wamefanya collaboration. Kwa muda mrefu sana tukio hili linajulikana kwamba linaendelea na sio kitu cha kuficha, ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri na wazi wakifanya bila kuficha ficha wala bila kusita sita. Na moja ya sababu ambazo alizungumza ndugu Naseeb Abdul ama Diamond Platnumz kuhusiana na moja ya sababu ambazo zilisababisha yeye kuweza kuanzisha Wasafi Media, anazungumzia Wasafi FM na Wasafi TV, ni kwa sababu alisema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wanabaniwa kazi zao kuchezwa katika vyombo mbalimbali vya habari, ikiwemo ni radio ama television, ikiwemo yeye mwenyewe pia ambaye aliwahi kubaniwa na bado anabaniwa kazi zake kuchezwa katika vyombo kadha wa kadha vya habari, ikiwemo ni sambamba na Clouds TV ama Clouds FM, nazungumzia Clouds Media Group. Hiyo pia ilikuwa moja ya sababu ambazo zilimfanya ndugu Diamond Platnumz ama Naseeb Abdul kuweza kuwa na mori zaidi wa kutengeneza ama kuanzisha chombo chake cha habari kwa jina la Wasafi Media, ambapo unapata Wasafi FM na Wasafi Television. And so far beef lao limekuwa likitambulika zaidi na likisifika sana na sana na likitrend katika mitandao kadha wa kadha ya kijamii. Nazungumzia Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter na mitandao mingine. Lakini pia bifu hilo pia limekuwa likiendelea kuzungumziwa sana katika vyombo mbalimbali vya habari. Nazungumzia television, radio, magazeti na vitu vingine, ikiwa imeteka headlines ama imeteka vichwa vya habari katika habari nyingi sana ambazo zimewahi kutokea hapa nchini kwetu. Lakini pia kama unafahamu ya kwamba Clouds Media Group wao wako na tamasha lao la kiburudani ambalo linaitwa Fiesta, ambapo tamasha hilo limekuwa likifanyika kila mwaka na likitembea katika mikoa mingi hapa nchini Tanzania na pengine kutembea hadi mikoa yote na kuimaliza mikoa yote ya Tanzania. Lakini pia mwaka huu Diamond Platnumz akaja na tamasha lake ambalo lilikuwa linajulikana kwa jina la Wasafi Festival 2018-2019, ambalo tamasha hilo limake headline kubwa sana kwa nchini Tanzania kwa mwaka 2018 kuelekea mwaka 2019, ambapo pia lilikuwa limeleta competition kubwa sana kwa tamasha la Tigo Fiesta ambalo lilikuwa limedhaminiwa na Tigo Lakini tamasha la Wasafi Festival 2018-2019 lilikuwa imedhaminiwa na Pepsi sambamba na wadhamini wengine kadha wa kadha. Na kama nakumbuka kwamba tamasha la Tigo Fiesta finali yake ilikuwa ifanyike pale jijini Dar es Salaam tarehe 24 Novemba, lakini tamasha hilo liliweza kuahirishwa kulingana na sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya serikali ya jiji la Dar es Salaam na sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya kampuni ya Tigo sambamba na uongozi mzima wa Tigo Fiesta, nazungumzia waandaaji wazima sambamba na Clouds Media Group. Lakini baada ya kutokea kitu hicho, tukaona Diamond Platnumz kesho yake asubuhi akaposti video ambayo ilikuwa iko kwenye hoteli akiwa anakunywa kinywaji cha Pepsi huku akiwa anacheka kicheko kimoja kikubwa sana. Kila mtu akaweza kudondosha comment yake pale na kusema kwamba Diamond Platnumz ndo aliweza kufanyia hilo tukio na kusababisha kwamba tamasha la Tigo Fiesta 2018 2019 kuzuiliwa kufanyika siku ya tarehe 24 kwa sababu na wao pia walikuwa wanafanya show tarehe 24 pale Mtwara, siku ambayo walikuwa wakizindua tamasha lao la Wasafi Festival 2018 2019 katika ile jiji la Mtwara tarehe 24 Novemba. Watu wengi walizungumza sana kuhusiana na hicho kitu na watu wakaamini kwamba ni kweli Diamond Platnumz na timu yake nzima WCB Wasafi ndo alikuwa chanzo kikubwa cha kuweza kufanya tamasha la Tigo Fiesta 2018 finali kuahirishwa ile siku ya tarehe 24 pale jijini Dar es Salaam. And apart from that, kila mtu aliweza kutoa comment zake pale na kuzungumza vitu kadha wa kadha, lakini kitu ambacho nimekuja nacho hivi leo ni kuhusiana na sakata zima ambapo siku ya jana moja ya chombo cha habari kutoka pale Clouds Media Group, nazungumzia Clouds FM, kuweza kupiga wimbo wa Hodari wa kwake Mbosso Khan kutoka WCB, na wimbo huo ulipigwa katika kipindi cha Jahazi la Clouds FM, kipindi ambacho kinaanzaga saa 10 mpaka saa 1 za usiku. Kipindi hicho ambacho kinaongozwa na George Bantu, Ephraim Kibonde, bila kusahau alikuwa na DJ Two Shot. Lakini pia ngoja niweze kunukuu maneno ambayo aliyasema mtangazaji George Bantu katika kipindi hiko cha Jahazi kutoka Clouds FM. Alisema kwamba Hodari wa kwake Mbosso kutoka WCB Wasafi ndio imekuwa burudani yetu ya kwanza ndani ya jahazi la Clouds FM. Naitwa George Bantu, niko na Ephraim Kibonde pia na DJ Two Shot, utamsikia kwenye mseto perfect mdogo mdogo mpaka saa 1. Hiyo mpenzi msikilizaji wa Slim JR 255 ilikuwa ni sauti nzito kama uji ya kwake George Bantu, ilisikika akitambulisha kipindi cha Jahazi mida ya saa 10, iliyonifanya na mimi pia nijiulize maswali, haswa Clouds si hawachezaji ngoma za pale WCB zote pamoja na kolabu ambazo zimefanywa pale WCB. Iweje leo wamecheza wimbo wa Mbosso au bifu lao ndo limekuisha? Na sio kucheza tu wimbo Hodari, bali pia waliweza kuusifia sana George Bantu sambamba na Ephraim wa Kibonde. Nafikiri kama wewe uliweza kusikiliza kipindi hicho siku ya jana, kipindi cha Jahazi la Clouds FM, basi kama uliweza kusikiliza hicho kipindi na kusikia, unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Na pia mpenzi msikilizaji wa Slim JR 255, unaweza kushusha comment yako hapo chini kuhusiana na taarifa hii ambayo nimekupatia. Je, unahisi kwamba bifu la Clouds Media Group na Wasafi Media Group litakuwa limekwisha, limemalizika, ama unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina ya watu hao wawili? Je, ni kiki na kunatengenezwa tena hapo na watangazaji ama na uongozi mzima wa Clouds Media Group, ama ni kiki inatengenezwa na uongozi wa WCB Wasafi ama nini? Mimi sijui, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa Slim JR 255, na kuomba dondosha komenti yako hapa kuhusiana na habari hii, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe sambamba na kushare, bila kusahau kudondosha komenti yako hapo chini ili nasi watazamaji wengine na wasikilizaji wengine waweze kupata information na mawazo kadha wa kadha kutoka kwako. Na kukumbusha tu kwamba naitwa Prince Khan, unaweza kunifollow pale Instagram kama mcprince_international, lakini pia unaweza kumfollow CEO wa Slim JR 255 ambaye yeye anatumia jina la SlimJR_255 katika mitandao ya Instagram sambamba na Snapchat. Usisahau kusubscribe channel hii hapa, na kusubscribe unabonyeza button iliyoandikwa subscribe ambayo iko chini ya video hii ambayo unaitazama, lakini pia Usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa imekusaidia wewe kuweza ku turn on notification na utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa na notification zote kipindi ambapo tunakuwa tumeposti taarifa kadha wa kadha katika channel yako pendwa ya Slim GR 255. Comment yako ni muhimu sana mpenzi msikilizaji kuhusiana na taarifa hii. Tafadhali dondosha comment yako kwamba unahisi je, hii ni kiki tu ambayo wanaitengeneza ama unahisi kwamba bifu zao zitakuwa zimemalizika na sasa hivi watafanya kazi kwa kushirikiana ama watafanya kazi kwa namna gani? Kwa sababu kama unajua Tanzania vyombo ambavyo vinakuwa vikisikika sana na vyombo ambavyo vimekuwa vikipendwa sana na mashabiki wengi wa mziki hasa katika industry ya mziki ni sambamba na Clouds Media Group, nazungumzia Clouds FM na Clouds TV, bila kusahau Wasafi Media ambapo unaweza kupata Wasafi FM na Wasafi TV. Je, kwa kitendo hiki cha Clouds Media Group kwa kipindi cha Jahazi la Clouds FM, kipindi ambacho kinaanza saa 10 mpaka saa 1 za jioni, je, unahisi kwamba waliweza kupiga wimbo huu kwa makusudi au walikosea, au unahisi kwamba bifu lao linakuwa limemalizika? Mpenzi mtazamaji, komenti yako ni muhimu sana na asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare, kucomment bila kusahau kusambaza kwa watu wengine. Naitwa Prince Khan, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la MC Prince_international. I'm out. Thank you.